Rubaba TV.
Dodoma. Amenituma nilete salamu kwenu wote. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawatakia kila laheri kwenye maadhimisho haya. Amefurahi kuona mmekusanyika Dodoma kuja kutoa kauli yenu. Amefurahi kuja hapa Dodoma mje msikie dhamira ya serikali yake na dhamira yake yeye mwenyewe binafsi, na kwa hiyo anawaombea sana muendelee vizuri na mtumie nafasi hii kujadili na kufanya mambo yenu, lakini pia yale yote mnayoona yanafaa kuja serikalini muyalete ili tuyachakati. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango ambaye yuko nje ya nchi kwa majukumu, achana na ule mtandao unaosema sema mambo ya ajabu ajabu, yuko nje kwa majukumu, anatakia kila laheri watu wote ambao mmeshiriki leo kwenye maadhimisho haya taifa. Anawaombea sana, anawatakia kila laheri.
Hii ni clip ya video inayomwonyesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo aligusia kuhusiana na uwepo wa ukimya wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambapo katika hotuba yake pia aliweza kugusia na kuzungumza kwamba Dr. Philip Mpango yuko salama na yuko nje ya nchi akiendelea na majukumu ya kikazi, na akiwataka watu waweze kupuuzia taarifa zinazoendelea katika mtandao kwamba labda anaumwa au yuko sehemu ambayo hayupo salama. Sasa hiyo ni kipande cha video ambayo aliweza kugusia kidogo katika moja ya hotuba yake ambayo alifanya huko jijini Dodoma katika maadhimisho ya siku ya walemavu duniani. Hii ni kutokana na sintofahamu inayoendelea katika mitandao ya kijamii, watu wakioji yuko wapi makamu wa rais, kwa sababu kwa muda sasa amekuwa kimya, na baadhi ya mitandao na baadhi ya magazeti yakiripoti kwamba ni zaidi ya mwezi sasa yuko kimya na hajasikika. Sasa watu wanatamani kufahamu yuko wapi, na wengine katika mitandao ya kijamii wakiweza kuzungumza kwamba wana haki ya kufahamu kiongozi huyu wa juu kabisa anaendeleaje, kwa sababu ni ukimya wa muda mrefu sasa. Sasa kupitia mtandao wa X ambao zamani ni Twitter, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu naye pia ameweza kucomment na ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na sakata hili. Sasa kupitia akaunti yake ya X, Tundu Antipas Lissu ameweza kuposti picha ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango na kuandika maneno yafuatayo, na hii ni masaa manne matano yaliyopita. Akaandika yafuatayo kwamba hivi serikali hii haijifunzi chochote juu ya kifo cha Magufuli mwaka juzi? Kifo au ugonjwa wa kiongozi mkuu wa nchi havifichiki. Kufichaficha kunaleta hisia mbaya za mchezo mchafu dhidi yake. Jisafisheni, tuambieni aliko makamu wa rais Mpango sasa. Sasa hii ni post au ni ujumbe ambao Tundu Lissu ameweza kupost katika akaunti yake ya X ambayo zamani ni Twitter. Sio peke yake tu ambaye ameweza kuhoji au kuweza kuandika anachokihisi yeye kuhusiana na sakata hili, ni watu wengi sana ambao wameweza kucomment. Sasa kuna mwingine pia ambaye ni mwanahabari mkongwe Ezekiel Kamwaga ambaye yeye pia kupitia mtandao wake wa X naye ameweza kuandika kitu kuhusiana na hii sakata, na akaandika sakata, I mean post yenye ujumbe yenye kichwa cha habari kuhusu makamu wa rais. Kuna maneno mengi na minong'ono mengi kuhusu alipo makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Gazeti la Raia Mwema limearifu kwamba zaidi ya mwezi mmoja umepita sasa tangu aonekane hadharani kwa mara ya mwisho. Huyu ni mtu mkubwa wa taifa letu, namba mbili kwa mamlaka. Mimi sijui alipo na nafanya nini, lakini kutoonekana kwake hadharani kwa zaidi ya mwezi mmoja si jambo la kawaida, na haitoshi kusema anaendelea na kazi huko aliko. Makamu wa rais si jasusi kusema anatakiwa kufanya kazi zake clandestinely. Watanzania wana haki ya kujua alipo. Kwa usiri wetu tunajenga akina Girolamo Savonarola na Grigori Rasputin wa nyakati hizi, na ni mchezo hatari sana, watu wenye macho, masikio na pua kuliko walio mamlakani.
Anaendelea kuandika kwamba ni hatari sana kwa serikali kutoa sababu zisizoaminika kwa sababu mwishowe nayo haitaaminika. Hatari kubwa zaidi ni kwamba vyombo visivyo rasmi vitaanza kuaminika na kuheshimika kuliko vya serikali. Kwa usiri, serikali inatengeneza watu watakaoaminika kuliko yenyewe. Tunaishi kwa information era. Yule mwenye information ana power. Kama tumeamua kuwapa power kina Savanola wetu, tusubiri wakati watakapoanza kutumia nguvu hiyo wanavyotaka wao, tuamke. Amemaliza kwa kuandika hivyo. Sasa ni watu wengi sana ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na sakata hili. Sasa nini maoni yako kuhusiana na hili sakata? Comment hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata habari na updates nyingi kama hizi. Hii ni Rubaba TV, asante.